Ndani ya Kristo Yesu.
Enda saba sasa.
Saba inasema hivi:
Maana tumeambia tuwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Aya saba.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Bali ehe, Hebu mpatie microphone kidogo, maana naona bado yuko hapo. Na Yusuf, kujifanya ndio unakuwa, maana tukisema leo Kasina nimejifanya GSU, nitakuwa mimi GSU kweli?
Mm.
Hawezi.
Kwa hivyo nimejifanya GSU, si ni kweli? Kwa hivyo maandiko yanasema Kristo alijifanya kuwa hana nini?
Hana utukufu.
Utukufu. Kwa hivyo ina maana alikuwa na utukufu, lakini akajifanya tu hana utukufu, sawa?
Ndio sawa, nimeshika, lakini sasa yako kuna utukufu. Utukufu ulikuwa kwa nani? Kwa ajili lazima kungekuwa na Mungu. Kwa ajili yali alijifanyana utukufu. Utukufu ulikuwa kwa nani? Nani alikuwa ameshikilia kiti?
Haya, rudi aya ya sita sasa.
Sita inasema hivi: Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Ehe, ambaye huyu Yesu yeye mwanzo mpe. Kwa hivyo Yesu alikuwa yuna namna ya nani?
Mungu.
Unajua ukisema Kiswahili, ukisema yuna namna, hiyo ni kumaanisha ni haswa. Maana ukisema nina namna ya mwanadamu, mimi Kasina nina namna ya mwanadamu, ina maana mimi ni nani? Ni mwanadamu. Kwa hiyo maandiko anasema Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu, bi maana alikuwa ni Mungu. Tunaelewana
Sasa sio, acha niulize swali moja tu haraka haraka basi nyingine ya mwisho.
hapo? Hapo tumeelewana?
Labda ndakuja nieleze kesho vizuri. Siwezi hapo, sijashika.
Hujashika? Kwa nini hujashika?
Sijashika.
Na iko wazi tu, alijifanya kuwa hana utukufu.
So Kasina, sahi wewe Kasina, wewe sahi unaweza sema wewe ni mwizi, si ndio?
Naam, naweza sema
Ngoja sahi tuseme umesimama tu hapo sahi, wewe ni pastor unahubiria watu, lakini unasema haya mimi ni mwizi, lakini wewe si mwizi.
eh.
Watu wanajua wewe ni nani? Wewe ni pastor.
Ehe,
Lakini sasa wewe ukisema wewe ni mwizi, alafu mtu kama uko na simu anachukua hapa katika video, utoke nayo ukimbie nayo hivyo watu utoroke, hata ukuwe mteja simu, watu watajua wewe ni nani?
utachomewa sana. Na ndio umeleta fundisho nzuri sana, umeleta vizuri sana, hata nimelipenda hiyo. Nikijifanya mimi ni mwizi, haitamaanisha kwamba mimi ni mwizi, maana sijaibia mtu, si kweli?
Mm.
Lakini nimejifanya kwa sababu ya hali fulani. Lakini hiyo si mfano mzuri. Mfano ambao uko ndio huu, maana mfano wa mwizi ni hatari sana eh. Sasa nikatoka hapo, jamaa akanitia tairi pale, akasema huyu bwana ni mwizi. Lakini andiko linasema Yesu alijifanya kuwa hana utukufu, haijamaanisha hana utukufu. Teremka andiko na andiko mwalimu.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ehe, endelea. Mpe. Yesu akawa ana mfano wa nani?
Mwanadamu.
Ina maana yeye ni mwanadamu.
Hapana.
Kwa hivyo yeye si mwanadamu, alijifanya kuwa kama nani? Mwanadamu. Sawa? Kwa hivyo asili yake ni Mungu mwenyewe na ndiye anaomba. Kwa hivyo alipojifanya kama mwanadamu, wanadamu kawaida si tunaomba, tunapiga magoti, tunaomba.
Kawaida. Sawa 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 kasi. Kuna verse moja anaendanga kwa nini? Anaendanga kwa sinagogi na anaabudu.
E.
Sasa kwa anaendanga kuabudu nani? Kujiabudu ama anaabudu nani mwingine naye ndio Mungu?
Ni kwa sababu alijifanya kama mwanadamu, sawa? Na ukiwa mwanadamu si unastahili kuabudu?
Sawa sawa sawa, sijakataa.
Oh.
Amejifanya ni mwanadamu, lakini bado kuna Mungu.
Ehe.
Alikuwa anaabudu nani na yeye ila yeye ndio Mungu.
Alikuwa anatufundisha namna ya kuabudu, na ndio sababu unaona katika Luka, hebu mpatie usikie, nikupatie maandiko mawili uone. Luka 22:41 alikuwa anatufundisha namna ya kuabudu. Ndio unasikia maandiko anasema yeye ni Mungu haswa. Luka 22:41.
Inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Ehe, mwenyewe Bwana Yesu. Ehe, alafu aha. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu amepiga magoti, alafu anafanya kitu gani?
Ana
Anaomba. Na sisi tunapo, maana Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwa, ni kama mfano mwalimu wangu. Yesu amebatizwa, sawa?
Naam,
Ni kumaanisha alipobatizwa alikuwa na dhambi?
hapana.
Alikuwa anatuonyesha kielelezo tujue, oh, vile alibatizwa nasi tunapaswa kubatizwa hivyo. Kwa hivyo alipiga magoti akaomba. Lakini sasa sikiza andiko lingine, Yesu mwenyewe anaabudiwa. 28:17 Mathayo.
Mathayo 28.
17. No, ni mengi tu, Mengine tutakuandikia uende nayo nyumbani.
28:17 inasema, nao walipomwona walimsujudia, walimsujudia, lakini baadhi yao
Ehe, ndio walipomwona Bwana Yesu walifanya kitu gani? Ehe, wakafanya nini?
waliona shaka.
Kwa hivyo hebu mpatie Bwana Yusufu. Hapa kuna watu wanamsujudia nani?
Yesu.
Na anayestahili kusujudiwa si ni Mungu peke yake?
Kuja kusujudu.
Ah, weka maiki vizuri, usilie huko nyuma.
Kusujudu, kusujudu, unaweza kuja nipige hapo magoti mbele yako, hiyo nimekusujudia.
Subiri kidogo. Ah, wewe umefanya, lakini Biblia iruhusu. Kwa sababu hii, kwa sababu ya Mungu patie usikie. Hata malaika hakubali kusujudiwa. Ufunuo 19 aya yake ni ya 10. Malaika, wacha mwanadamu. Malaika hakubali kusujudiwa.
Inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ehe. Yohana akaanguka mbele ya huyo malaika. Na huyo malaika, unajua malaika akija hapa sisi hakuna. Malaika akikanyaga hapa sisi sote tumeisha, maana na nguvu nyingi. Malaika huyo aliposimama, Yohana akaenda kumsujudia. Alafu
Akaniambia,
Malaika akamwambia Yohana, malaika anakataza Yohana, usifanye hivi.
angalia usifanye hivi,
Kwa nini?
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudieni Mungu.
Ndio. Ehe. Kwa hivyo malaika anatufundisha tusujudie, na usimpe maiki kwanza, kuna mmoja anataka nikuonyeshe kabla hujampatia. Malaika anatufundisha wa kusujudiwa ni Mungu peke yake, sawa? Je, mwanadamu anakubali kusujudiwa? Sikia 10:25 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, ehe, ndio.
Nimefika. Inasema hivi 25. Petro alipokuwa akiingia,
Huyu ni Petro. Unajua Petro ameandika Biblia, ameandika mambo fulani katika Biblia. Sisi hatujaandika hata composition tulikuwa tunaanguka shuleni, haija qualify kuingia pale. Kwa hiyo Petro ni mtu ambaye alifanya hata miujiza. Petro amefufua, Petro ameponya, Petro amefanya vitu vingi. Lakini Petro, maana ako na hiyo nguvu, wakati Kornelio amemwona Petro alifanya nini?
Kornelio akatoka kumlaki, akamwangukia miguuni,
Ehe. Kornelio anaangukia Petro miguuni akamsujudia.
akamsujudia.
Petro alikubali.
Lakini Petro akamwinua
Petro alimwinua Kornelio mbio sana, akasema simama,
akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
mpe. Kwa hivyo anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake, lakini Yesu ameabudiwa na hajakataa. Wewe unaonaje? Yesu amesujudiwa kabisa, hajasimamisha huyo mtu, usifanye hivi, mimi ni mwanadamu, hajakataa. Kwa hivyo kama hajakataa, ile inamfanya yeye kuwa nani? Yusufu, tuko pamoja?
Kuna challenge, kuna Biblia bado inajichallenge bado. Kuna pali, ngoja kidogo, ngoja kidogo basi.
Ah,
Kuna pali Yesu yeye mwenyewe akielezea maneno ya mwisho, anasemanga akiongea sasa kwenye dunia itaisha, anasema no one knows the time and the hour. Hata pia yeye anasemanga yeye mwenyewe ajui. Anasemanga Mungu peke yake ndiye anajua. Kama yeye ni Mungu, angesema hakuna mtu anajua, wacha mimi Mungu. Na Mungu baba yangu mwenye ako mbinguni na Mungu baba yangu roho na roho huyo mwingine tumeshikania na Mungu. Lakini sasa hapo hivi anasemanga hakuna mtu anajua, wacha Mungu peke yake.
Wacha Mungu peke yake.
Sasa wacha Mungu peke yake ndiye anajua hiyo siku ya mwisho.
Haijasema hiyo.
Asemangi yeye.
Haijasema wacha Mungu.
Inasemanga Mungu peke yake yeye ndiye anajua.
Inasema hakuna mtu ajuaye siku wala saa, wala malaika wa mbinguni, hata mwana, isipokuwa Mungu peke yake.
Mungu peke yake.
Lakini mimi nikuulize swali. Maana Mungu Yesu amesema hata yeye hajui, si ni kweli? Wewe Na yeye ni Mungu.
Naye ni Mungu kwa.
Unajua ni kwa sababu hii. Alijua akisema akina Petro akampeleka mbio sana, Bwana tuambie ni siku gani tujiweke hapo mbio mbio. Alijua hiyo, akatumia hekima ya Mungu akasema hata mimi mwana sijui. Lakini sasa sikiliza, Warumi 9:5, rudia usikie.
Unajua kama angesema angepelekwa mbio.
Angepelekwa mbio sana. Lakini si kwamba hajui, Yesu anajua sana. Warumi 9:5.
Warumi 9:5 inasema, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Ehe. Ambao ndio, ehe, kwa maliza. Shika pointi hiyo. Huyu Yesu ndiye ako juu ya mambo yote, sawa mwalimu?
Naam.
Na kiama si ni jambo. Kwa hivyo hiyo jambo, hiyo kiama iko chini ya nani?
Yesu Kristo.
Maliza.
Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Mungu lini
Amina.
Mpe. Kwa hivyo Yesu si kwamba hajui, ako juu ya mambo yote, hata hiyo kiama iko chini yake, anajua atakuja lini.
Lakini kuzungumza pale alikuwa ana maana watu wangempeleka mbio sana bwana. Sijui unanielewa?
Hapo sijakuelewa kabisa.
Kivipi tena, maandiko iko wazi. Eh?
Pastor, acha tu nikuombe tu ni kuja tu siku nyingine.
Unajua wewe Haina shida. Haina shida.
Siku nyingine, Pastor.
Eh, hata kesho pale tuko hapo. Haya, barikiwa sana. Na ufanye hivyo ubatizwe Bwana. Maana ukitaka kuingia kwenye uzima lazima ubatizwe. 3:5 kitabu cha Yohana.
Inasema Yesu akamwambia akisema, Amin amin nawaambieni.
Anasema nini? Ndio.
Inasema mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho.
Ndio. Mtu Isome mwalimu. Kwa hivyo lazima azaliwe kwa maji na Kwa hivyo ukitaka kuingia uzima lazima utumbukie ndani ya nini?
kwa Roho. Maji na Roho.
Alafu Ehe, hawezi wapi?
hawezi kuingia Ufalme wa Mungu.
Kwa hivyo yule ndugu yetu Yusufu Joseph tunamuomba sana, tunamulilia apate kuelewa ukweli, aache kuwa na dukuduku. Biblia yenyewe inajitosheleza, inajibu kila swali ambalo unauliza. Yaani.